Moja kati ya stori ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mtangazaji maarufu kutoka kituo kimoja cha habari huko nchini Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Maina Kageni. Yeye baada ya kuona kwamba hili sakata linalovuma kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz ndo hivyo hawako tena pamoja, yeye ameweza kuibuka na kuonekana kumtetea Diamond Platnumz na sio Tanasha Donna Oketch. Maina Kageni ni rafiki mkubwa wa Diamond Platnumz kutokea huko nchini Kenya, na hata kipindi kile ambapo Tanasha Donna Oketch pamoja na mamake Diamond walikuwa wakifanya birthday pale Mlimani City, Maina Kageni alikuwepo, ni moja kati ya wageni ambao walipewa mwaliko maalum, au sio? Sasa huyu Maina Kageni baada ya kuona kwamba sakata la Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz kuachana limekuwa ni la kweli na ni habari ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrend East Africa yote, yeye ameweza kuibuka na kuonekana kumtetea Diamond Platnumz kwa kusema vitu mbalimbali ambavyo kwa namna moja au nyingine vimezua gumzo mitandaoni. Sasa huyu jamaa ni kama nilivyokwisha kukwambia ni rafiki wa Diamond. Kwa hiyo waga wanapeana mambo mengi sana kuhusiana na maisha yao, au sio? Wanawasiliana, wanapeana mawazo, wanabadilishana vitu vingi. Sasa moja kati ya kitu ambacho alisema ni kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao walishawahi kumwambia yani Diamond alimwambia Maina Kageni kwamba yeye ni superstar ambaye anapenda sana ngono. Yaani yeye ni superstar wa mziki lakini anapenda sana ngono. Anasema kwamba Diamond Platnumz kipindi kile yupo katika mahusiano na Zari. Zari alikuwa anachukua muda mrefu sana yuko South Africa, au sio? Sasa Diamond Platnumz alishawahi kumwambia Zari, yani Diamond anamwambia huyu Maina Kageni kwamba alishawahi kumwambia Zari kwamba Zari, hamia Tanzania, na kama hausipohamia Tanzania manake mimi sijui nini kitakachotokea. Diamond Platnumz akiwa na maana ya kwamba endapo Zarina Hassan Zari Boss Lady asipohamia Tanzania, manake anaweza akamsaliti au anaweza akamchiti na mwanamke mwingine, au sio? Sasa Zari inaonekana alikuwa mgumu, yani hakutaka kumsikia Diamond Platnumz kiurahisi zaidi. Sasa ndo hapo sasa ile skendo ya Diamond Platnumz kudeti na Hamisa Mobetto ikatokea, na si tu kudeti naye bali kuzaa naye kabisa. Kwa hiyo hii hapa hivi ilisababishwa na hisia kali za kimapenzi kutoka kwa Diamond Platnumz. Anasema kwamba Diamond ni superstar ambaye anapenda sana ngono, au sio? Vile vile anasema kwamba wasichana wengi waga anawashangaa sana, yani wasichana wengi ambao wamemzunguka Diamond Platnumz waga anawashangaa sana Maina, baada ya kuona kwamba kila msichana anahisi kwamba yeye ndo anaweza akambadilisha Diamond. Anasema kwamba mimi kwa yani alivyoongea tu hivyo kwamba anawashangaa wanawake kwa sababu kila mwanamke anahisi kwamba yeye ndo anaweza akambadilisha Diamond. Mimi nikafikiria kwa haraka haraka kwamba huyu ni Mkenya, inawezekana hata Tanasha Donna Oketch alishawahi kumwambia kwamba wewe bwana, pale ulipoenda yule jamaa hawezi kumbadilisha, yule jamaa ana nature yake mwenyewe, au sio? Ya huyu jamaa ana asili yake mwenyewe labda ya kupenda ngono na nini. Sababu anasema kwamba Diamond Platnumz manake ni mwanaume ambaye yani ni superstar ambaye anapenda ngono. It means kwamba kila mara yani ngono kwake haiwezi kumkinai. Ni moja kati ya vitu ambavyo kidogo vimeweza kushangaza kwa sababu hiki kitu watu wengi walikuwa hawakifahamu, au sio? Na watu wengi walikuwa wanasema kwamba labda tu ni ulimbukeni wa Diamond, labda alipokuwa star ndo anaonekana kupenda sana watoto na nini, yani kila mtoto anamtamani. Lakini Maina Kageni anasema kwamba ile kitu iko ndani ya, yani iko ndani ya mwili wa Diamond kwamba yeye anapenda sana ngono, na ndio maana hata alimwambia Zari kwamba Zari ahamie Tanzania, lakini Zari akaonekana kuwa mgumu, ndo hivyo akaanza kudeti na Hamisa Mobetto. Vile vile anaendelea kwa kusema kwamba Diamond Platnumz mwenyewe waga anashangaa, yani anashangaga kuona kwamba wanawake wanaumia, yani hajui kwamba kwa nini wanaumia yeye kudeti na wanawake wengine, yani hajawekeza hisia zake nyingi kwenye mapenzi, au sio? Yani Diamond Platnumz kwamba awe na wewe ndo awekeze kila kitu chake kwenye mapenzi, anasema kwamba hicho kitu hakipo, lakini anadai kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye ni mkarimu sana, ni mtu ambaye anapenda kumsapoti mtu, au sio?
Yaani ukiwa naye katika mahusiano mwanamke yoyote anakusapoti vizuri sana, lakini kwenye swala zima la mapenzi basi mtasameheana. Yaani hawezi kulizika, na hamna mwanamke ambaye kwa namna moja au nyingine anaweza akambadilisha Diamond, labda tu abadilike mwenyewe. Lakini kusema eti hivi mwanamke yoyote eti ametoka ameenda kuwa na Diamond eti ambadilisha Diamond, Maina Kageni anasema kwamba huyo mtu hayupo, au sio? Lakini pia anaendelea kwa kusema kwamba ukiwa naye katika mahusiano anakusapoti kwa kila kitu, kama ambavyo Tanasha Donna Oketch tumemuona amesapotiwa kwenye mziki, au sio? Ya ametoa korabo na nini lakini pia akapewa ushirikiano mkubwa sana kuhakikisha kwamba mziki wake unakuwa unafika pale ambapo Tanasha Donna anapataka. Lakini kwenye swala zima la usaliti, basi Diamond Platnumz bwana, wasameheane tu, au sio? Yani mwanamke yoyote ambaye anakuwa na Diamond Platnumz, basi kwenye swala zima la usaliti wasameheane tu, kwa sababu ni jamaa ambaye anapenda sana kufanya ngono, au sio? Kidogo maneno haya yameweza kuzua utata kwa sababu wengi walikuwa wafahamu hicho kitu kwamba kumbe Diamond Platnumz anapenda sana anapenda sana chini. Na ndio maana kwenye moja kati ya comment hivi niliwahi kusoma inasema kwamba Zarina Hassan Zari Boss Lady alimdhibiti sana Diamond Platnumz kuhusiana na issue nzima za kutoka toka nje, au sio? Naposema kutoka nje manake kusaliti saliti, lakini alishindwa, au sio? Ya, alishindwa, yani alivumilia, lakini mwisho wa siku akashindwa. Na ndio maana kuna interview moja hivi ambayo Diamond Platnumz alikuwa anasema kwamba watu unawashangaa wanaosubiria mwanamke akishazaa eti wanasubiria sijui miezi kadhaa ndo eti aje afanye naye sex. Ya anasema kwamba wiki 2 tu alizama mzigoni. Kwa maana yake hiyo hapo hivi iliashiria kwamba Diamond Platnumz ana mwemko mkubwa sana katika swala zima la ngono, au sio? Ya, alikuwa anamuuliza Zari kwamba mimi baada ya Zari kuzaa nikamuuliza bwana, vipi bwana, lini tunarudi mzigoni? Inawezekana alimwambia asije akatokea kutokea hapa. Diamond bwana, kwamba anasema alikuwa anamuuliza Zari bwana kwamba Zari, umezaa sawa, lini sasa tunarudi mzigoni? Si unajua tena ya hamuhamu hizi na nini lazima zitoke. So wanasema baada tu ya wiki 2 basi Zarina Hassan akampa haki yake, unaona. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Zari alikuwa anajitahidi kumdhibiti, yani kufanya chochote kitu ili mradi jamaa atulie, lakini ndo hivyo ikaja ikashindikana. Sasa huyu Maina anasema kwamba ni nature yake Diamond, yani mwanamke yoyote hayupo atakayembadilisha kwa sababu yeye kwanza mwanamke kuumia hajui hilo swala na hajui yani kwamba kwa nini wanawake waga wanaumia, hajui. Anadai kwamba Diamond Platnumz hajui kwa nini wanawake waga wanaumia katika swala zima la mapenzi, kwa sababu yeye binafsi hajawekeza akili kwenye mapenzi, au sio? Ya, ni superstar ambaye kidogo anapenda sana chini. Wewe una maoni gani kuhusiana na haya maneno ambayo Maina Kageni leo kuweza kufunguka kuhusiana na Diamond Platnumz Chibude Chibudenga Simba kutoka mbuga ya Tandale kwamba anawashangaa sana wanawake ambao wapo karibu na Diamond ambao kila mmoja anatamani au anadhani anaweza akambadilisha Diamond katika swala zima la usaliti? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.